Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukajifunze jinsi ya mifumo ya kuchinja ifikapo siku ya kesho. Baada ya swala ya Idi tunatakiwa tuchinje. Sasa tunachinjaje? Hivi ndivyo tutakavyokwenda kuchinja kwa wale ambao Mungu amewaruzuku kuchinja, lakini kwa wale ambao Mungu hajawaruzuku vichinjo, basi na wao wafanye nini? Wao nao wana la kwao la kuweza kufanya, ili sote tuweze kupata fadhila za kuchinja insha Allah. Jambo la kwanza tunasema kwa mujibu wa kitabu chetu hichi, Ahkamu Dhabhi wa Adabuhu fil Islam, hukumu za kuchinja kama vile kichinjo cha kesho baada ya swala ya Idi na adabu zake katika Uislamu. Lakini kuna kitu tunaita maana rifqi fi dhabhi. Maana rifqi fi dhabhi maana yake ni ile huruma au kumjali yule mnyama. Hii ndio tunaita rifqi fi dhabhi, juu ya kile kichinjo. Twende kwa Mtume. Mtume qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mungu, rehma za Mungu na amani zimuendee, ya kwamba inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in, hakika Mungu ameandika wema juu ya kila kitu. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, hakika yoyote atakayetaka kuchinja, aidha mkitaka kuchinja, fanyeni wema katika kuchinja. Maanake msimfanyie vibaya yule mnyama, mkamchinja vibaya, mkamtesa, mkamwadhibu, mkamfanyia mabaya. Hapana, eti kwa sababu mnakwenda kumchinja. Hapana, Uislamu unakataza. Mtume kasema fanyeni wema katika kuchinja. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, lakini waliyuhidda ahadukum shafaratahu waliyurih dhabihatahu, na vile vile mchinjaji anatakiwa anoe vizuri kisu chake, kinoe vizuri sana kisu chake, na vile vile ampumzishe mnyama wake kabla ya kumchinja, ampe raha kidogo mnyama, ampe maji, ampe chakula, amfanye mnyama ajisikie furaha na faraja, na asijue kabisa yule mnyama kama anakwenda kuchinjwa. Na wakati anakwenda kumchinjwa, ndo akasema akinoe vizuri kisu chake kiwe kikali, ili anapokwenda kumkata yule mnyama basi amkate mara moja pap pap pap, ili mradi yule mnyama asihangaike kwenye kufa muda mrefu. Hakikishe tu amemkata mara moja, kifo chake kiwe ni cha muda mchache, au amekwisha kata roho. Hizo ndizo sheria za vichinjo vya kesho siku ya Idi. Watu wasichinje kienyeji, watu wasichinje nje na hapo. Lakini pia tutakwenda kujua ni mnyama gani ambaye anatakiwa kuchinjwa hiyo kesho, mnyama wa aina gani anayetakiwa kuchinjwa insha Allah. Sasa ukimchinja hovyo mnyama huyu, hii inakuwa sio rifqi. Rifqi ni kumchinja kistaarabu, tena kumchinja kwa makali yaliyokuwa makali sana, tena ukiwa umempumzisha, umempa raha, amekunywa maji, amekula chakula, amekaa katika mazingira ambayo haelewi kwamba anataka kuchinjwa au kitu gani. Hili ndiyo jambo jema juu ya wanyama wetu tunachotakiwa kuwafanyia ifikapo siku ya kesho. Jambo lingine tunasema arifqu bilhayawani inda dhabhi, hii rifqi kwa wanyama wakati tunapokwenda kuwachinja, namna ya kuwakea wale wanyama, basi tunasema arifqu huwa linu warahma bilhayawani.
Rifqu maana yake ni upole na huruma kwa wanyama, yaani mtu akawa ni mpole kwa yule mnyama anayekwenda kumchinja, na mtu huyo huyo akawa na huruma kwa yule mnyama anayekwenda kumchinja. Hii ndiyo inaitwa rifqu. Lakini fala yuadhabu wala yudharabu au wala yudhrabu wala yukhafu qabla dhabhi, mtu huyu anatakiwa asimuadhibu yule mnyama, asimpige wala asimtishie kabla ya kumchinja. Yaani usije ukawa unampiga sana yule mnyama eti kisa unakwenda kumchinja, basi ndio unampiga, unamtishia tishia vitisho mpaka mnyama anakosa amani, anahisi kabisa kwamba leo sio siku yangu nzuri katika maisha yangu. Uislamu umekataza tabia hiyo. Uislamu unataka umhendo, umfanyie rifiki yule mnyama, ili mnyama ajisikie raha, ajisikie faraja, ajisikie vizuri, hata anapokwenda kuchinjwa awe yuko okay, hana wasiwasi wowote, anajishtukia tu kwamba kashachinjwa. Na huo ndio Uislamu unavyofundisha. Lakini maudhiu dhabhi sahihi, zile sehemu sahihi zinazotakiwa kuchinja mnyama, yani katika shingo la mnyama ni sehemu zipi zinatakiwa kukatwa? Usimkatekate tu ile mradi kienyeji. Hapo pia Uislamu umefundisha namna gani mnyama anatakiwa achinjwe sehemu zipi katika shingo yake. Tunasema kwamba yakunu dhabhu fil halqi biqat'i lhulqumi, mnyama anatakiwa akatwe, achinjwe katika koo lake, lakini biqat'i lhulqumi, kwa kukatwa ile sehemu ya hulqumi. Tutaenda kuchambua nini maana ya hulqumi, vyote tutavieleza. Umkate sehemu ya hulqumi, lakini walmarii, sehemu utakayomkata pia akatwe katika marii. Kisu kitakapopita, kile kisu chako kipite katika hulqumi na marii, lakini walwadajaini, pamoja na zile wadajaini zote zinatakiwa zipitiwe na kisu kwa yule mchinjaji. Hizo ndizo sheria na hizo ndizo zinazostahiki mchinjaji aweze kuchinja. Kama wewe mchinjaji huna hizo, huzijui hizo sheria zote, basi my friend, acha kuchinja kienyeji. Mnyama wa Idi hachinjwi kienyeji. Na wewe ambaye una mnyama wako, tafuta mtu sahihi anayechinja, aliyesoma sheria za kuchinja mnyama wa Idi. Achana na kuokota okota mtu yoyote tu aje achinje. Wanaweza wakamfanya mnyama wako akawa hajachinjwa inavyostahiki. Sasa achinjwe katika hizo sehemu tulizozieleza. Lakini alhulqum, ma huwa alhulqum? Tumesema mnyama huyu akatwe katika hulqum. Hulqumu ni kitu gani? Tunasema hulqum huwa majra nafasi. Hulqum ni ile njia ya kupitisha hewa. Kwa hiyo akatwe katika sehemu ya kupitisha hewa. Hiyo ndio sehemu ya kwanza mchinjaji anatakiwa aanze kuitafuta. Hapa katika koromero kuna kidude fulani ambacho ndo kinaitwa hulqum. Kazi yake ni kupitisha hewa. Mnyama akatwe hapo. Jambo lingine tunasema walmarii, almariu ni sehemu gani? Hii pia ni sehemu ambayo inatakiwa ikatwe. Wakati mkataji awe makini sana unapomchinja mnyama, mkate katika sehemu inaitwa mariu. Ni ipi hiyo? Tunasema huwa majra taami washarabi, ni ile sehemu ambako kunapita chakula na kinywaji. Hii ndiyo tunaiita almariu. Kwa hiyo kile kisu kianzie kupita katika hulqum na kadhalika, kisu kile kiende kikakate mpaka zile sehemu za mariu, yani sehemu za kupitisha maji pamoja na chakula.
Kwa hiyo zote ziende zikakatwe kwa pamoja, tofauti na baadhi ya wachinjaji wanajikatia katia tu, mtu anakata katikati ya shingo au mwisho wa shingo au wapi. Hapana, kuna sehemu hapa ambazo ukibalansi vizuri unaipata hulqum pamoja na mariu. Jambo lingine la msingi tunasema walwadajani, alwadajani, na hii vile vile kisu kipite katika wadajani. Sasa hizi wadajani ni kitu gani? Tunasema kwamba huma alirqani alladhani yajri fihima dami. Hii wadajani ni mishipa miwili ambayo hupitisha damu kwa mnyama. Ile mishipa miwili inayopitisha damu kwa mnyama tunaiita wadajani. Kwa hiyo kile kisu kinapotakiwa kupita kianzie kukata hulqumu na kianzie almariu, kikate na kikate zile wadajani zote mbili, mishipa ambayo inapatikana huku na huku. Kwa hiyo umkate vizuri, na baadhi ya ulamaa wakasema hata kama ukiukata ule mshipa mmoja, maadam tu utakuwa umekata ile alhulqum na mariu, basi ukaupata ule mshipa mmoja katika zile wadajani, sio mbaya. Lakini nzuri zaidi ni kupata zile wadajani zote mbili, mishipa ile miwili ya kupitisha damu ni aula zaidi. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mnanielewa vizuri. Lakini sasa anwau dhabhi, aina za vichinjo, yani aina ya sehemu za kuchinja ni sehemu zipi? Ndio hizo wamezifafanua tulizozieleza. Adhabhu wa huwa qat'u lhulqumi, ni kukata ile hulqumi, sehemu ya hewa, walmarii, na sehemu ya kupitisha chakula na maji, min a'la arraqaba. Sehemu hii ya hulqum pamoja na marii zinapatikana wapi, ili wewe mchinjaji usije ukapakosa? Sehemu hizi tunasema zinapatikana min a'la arraqaba, juu ya shingo, yani sio katikati ya shingo wala sio chini ya shingo, bali ni juu kabisa, hapa hapa juu ya shingo. Ukikata hapa juu hapa baina ya kichwa na shingo, mwisho wa juu ya shingo, hapa ndipo utakuwa umeikata zile zote wadajani, yani utakuwa umezikata zile hulqum pamoja na nini na marie, utakuwa umezikata. Lakini hii wanasema wayakunu fil baqari walghanami wa nahwiha. Hizi sehemu mbili, kwa nini haijatajwa ile sehemu ya nyingine moja, zimetajwa mbili? Kwa sababu hizi mbili zinapatikana, wanasema fil baqara, kwa mnyama ng'ombe, walghanama, na jamii ya mbuzi, kondoo na wanyama zaidi kama hao, basi wanahwiha, na wengine wanaofanana na hao. Sasa basi hizi sehemu mbili ambazo tumeanza kuzitaja mwanzo zinapatikana katika wanyama wa aina hii: ng'ombe, mbuzi, kondoo na mfano wa hao, zinapatikana kwa wanyama hao, na ndio maana zimeanza kutajwa sehemu mbili. Ile moja imeachwa akiba kwa sababu ile nayo ina wanyama wake maalumu ambao wanatakiwa watumikie ile nyingine iliyobakia, ambayo ni nini? Tunasema sasa kinachofuata ni kwamba kuna kitu kinaitwa annahru. Kuna kitu kinaitwa annahru. Annahru yenyewe ni kitu kinachoitwa kuchoma. Annahru ni kuchoma. Hili sasa ndilo lililobakia. Hivi vyote tulivyovitaja vinachinjwa, ng'ombe, mbuzi, kondoo na vinginevyo vinachinjwa hapo. Lakini kuna annahru, hichi ni kichinjo cha kuchoma ambacho hichi hakimuhusu ng'ombe wala mbuzi, bali ulamaa wanatuambia kwamba wa huwa ta'anul ibili fi asfalil unuqi. Hichi kichinjo hichi kinamhusu al-ibili, ngamia, au jamalu, ngamia.
Kinamhusu ngamia, ambaye ngamia yeye hachinjwi kama anavyochinjwa mnyama mwingine, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Huyu hachinjwi hivyo. Ngamia yeye huchomwa chini ya shingo, chini ya shingo yake, yaani ile shingo kuanzia juu, katikati, mwisho kabisa wa shingo. Ulamaa wanatufundisha huyo ngamia anachinjwa kwa staili hiyo, na uchinjaji wake ni ule wa kuchoma puf, alafu damu inamiminika sana. Kwa hiyo ukimchinja kivingine ngamia umekosea na utapata madhambi, kwa sababu Uislamu haufundishi kumchinja ngamia tofauti na hivyo tulivyosema annahru, maana yake ni kwenda kumchinja kwa kumchoma. Haya, kingine tukasema al-aqru. Al-aqru pia ni moja ya kichinjo. Tunasema wa huwa jarhul hayawani alhaiji awil haribi. Kwanza kule kwa ngamia, kile kichinjo cha kumchoma ndo unakwenda kumpata katika zile tulizozimalizia za tatu, ile mishipa mingine iliyokuwa hapa chini, ndio kile kichinjo cha ngamia kiliposimamia. Lakini jambo lingine la tatu tunasema al-aqru, kuchinja kwa aqru. Aqru ni nini? Tunasema wa huwa jarhul hayawani alhaiji awil haribi alladhi yudhabu alladhi yus'abu alladhi yus'ubu alimsaku bihi. Hii tunasema ni kumjeruhi mnyama mkali anayekimbia ambaye ni vigumu kushikwa. Mfano, mnyama umemleta vizuri nyumbani, lakini likawa na nguvu sana, haliwezekani kulichinja kawaida. Namna ya kulichinja, likaenda likajibana sehemu, likajificha sehemu ambapo huwezi kulibalansi vizuri katika kulichinja, hata kama ni ng'ombe. Maana yake pengine ni bonge la ng'ombe, nyi mko wawili tu, namna ya kulidhibiti hamwezi, na limekaa katika engo nzuri. Unaambiwa uchukue panga au kisu au silaha yoyote umchome yule mnyama sehemu ambapo kutavuja damu nyingi, na ikawa ndiyo sehemu yake itakayemsababishia kifo. Hicho pia nacho kinaitwa ni kichinjo ambacho kimekubalika katika Uislamu. Kwa sio lazima eti mumkamate mfanyaje, kwa sababu pengine anaweza kuwatia madhara yule mnyama, kashajeruhika, kashakuwa mbogo, kashakuwa mbaya, anaweza akaua mtu. Kwa hiyo mnatakiwa mumchinje kwa kumtaimu, mumchome hata upinde sehemu kwa kutumia mfumo wa uchinjaji na dua za kuchinjia, halafu mnyama huyu atakuwa tayari amekwisha chinjwa. Hizo ndio njia sahihi kabisa za kuchinja. Sasa hata haya yalitokea, ukisoma katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alaihim yalla ila akhiri alaya. Sio sehemu yetu huko, lakini hebu twende tukasome min adabi dhabhi. Sasa katika adabu zenyewe za kuchinja ni zipi? Adabu za kuchinja tunasema atasmiyatu qabla dhabhi, kulitaja jina la Mwenyezi Mungu kabla ya kuchinja. Atasmiyatu qabla dhabhi yaqul, wakati unaanza kuchinja utasema bismillahi Allahu akbar. Hapo ndo unamkata mnyama, yani unachukua ile kisu chako, unapoanza kumchinja unaanza kutamka kwanza, anza kabisa bismillahi Allahu akbar. Halafu wakati unaweka kisu chako katika shingo ya mnyama, anza unapeleka ile hatua ya kwanza bismillah Allahu akbar. Yani maana yake yale matamshi ya pili yanatakiwa yaendane na kule unavokata. Sasa ile bismillahi Allahu akbar, lakini sehemu ya kuchinjwa bado inastahiki, ndo unaanza kusugua mpaka ukate zile sehemu zote zinazostahiki. Hii aliwahi kunisomesha shekhe wangu Shekhe Juma Hassan Mpondo. Mfumo huu niliwahi kusoma kwa Shekhe Juma Hassan Mpondo nikiwa bado mdogo sana, kabla hata sijaanza kusoma vitabu vile vya kidini. Wakati huo nilikuwa hafidhil Qur'an, lakini Wallahi sijasahau mpaka leo, mpaka leo, tangu utoto mpaka leo, na nikaja nikakutana na haya mambo nikayasoma sana, lakini bado kumbukumbu za shekhe wangu, mwalimu wangu, kipenzi changu, mzazi wangu, mlezi wangu, mpaka leo hazijatoka kumbukumbu zake. Bismillahi Allahu akbar, kakakakaka, unakatakata. Hii ndiyo adabu za kuchinja kwa kuanza na jina la Allah. Lakini ni kwamba kinachofuata ni nini? Tunasema kwamba ihdadu sikin, unatakiwa ukinoe vizuri sana kisu chako. Ukinoa vizuri kisu chako ni moja kati ya adabu za uchinjaji. Lialla yataadhaba alhayawani, lengo ni kwamba usije ukamwadhibu yule mnyama wakati unamchinja. Ndio maana tukaambiwa tunoe vizuri kisu chetu, kinoe vizuri sana kisu chako. Adabu zingine za kuchinja ni zipi? Tunasema adamu dhabhi amama alhayawanati hifidhan laha min alkhawfi, kutochinja mbele ya wanyama wengine ili kumuhifadhi asipate kuogopa kuona kwamba sasa anayechinjwa akitoka huyu nafuata mimi. Maana kuna mtu mwingine kakusanya wanyama 20 30, anataka tu kuchinja haraka haraka, wengine wako mbele wanaona wenzao wanavochinjwa. Hii sio katika adabu za uchinjaji. Adabu za uchinjaji ni kumchukua mnyama mmoja mmoja, wakati wenzake wamewekwa pembeni kabisa, hawajui kinachoendelea pale mbele, halafu anachinjwa, ndipo analetwa mwingine. Potezeni muda, tafuteni watu. Mchinjaji anakaa pale, analetwa mmoja anachinjwa, analetwa mwingine anachinjwa. Hiyo ndiyo adabu ya uchinjaji. Tazama Uislamu jinsi unavyomthamini mnyama. Tazama Uislamu jinsi unavyothamini haki za wanyama. Sasa hizi ndizo adabu za Kiislamu katika uchinjaji. Jambo lingine la nne tunasema irahatu dhabiha. Hii irahatu dhabiha, jambo la nne, kumstarehesha kichinjo. Kistareheshe kile unachokichinja, kijisikie furaha, kisijue kwamba leo kinakwenda kuchinjwa, kiwe tu na furaha. Unamstarehesha kwa kumpa chakula kizuri, mpe maji mazuri anywe ya furahi. Lakini wa adamu taadhibiha, kumpumzisha mnyama ili kuto kumtesa, yani kuto kumwadhibu, kuto kumfanyia ubaya ubaya, yani ajihisi kwamba yupo katika sehemu ya urafiki na aliyempokea. Ikiwezekana hata huko alipotoka asienjoy kama sehemu ambapo ameletwa, kumbe ameletwa kwa ajili ya kichinjo. Huo ndo Uislamu unatakiwa kumfanyia mnyama. Lakini jambo la mwisho tunasema alislam dinu rahma, Uislamu ni dini yenye rehma, dini ya huruma. Wal ihsani, Uislamu ni dini yenye ihsani. Hata fi dhabhi lhayawani, hata katika kipindi cha kuchinja wanyama, Uislamu ni dini yenye huruma, dini yenye rahma na dini yenye ihsani. Kwa hiyo yoyote asije akaondoa ihsani kwa wanyama, asije akaondoa huruma kwa mnyama, huyu atakuwa ametoka katika Uislamu au atakuwa hajafuata kanuni za Uislamu. Lakini tunasema fayajibu ala almuslim an yattaqiya Allaha wa yarfuqu bidhabihatihi. Tunasema kwamba Uislamu ni dini yenye rehma, yenye huruma na wema hata katika kuchinja wanyama. Hivyo Muislamu anatakiwa amche Mwenyezi Mungu na awe mpole mbele ya mnyama wake ambaye anayekwenda kumchinja. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanyeni juhudi kuwa na ustaarabu, uungwana katika vichinjo vyetu, na huo ndio Uislamu. Sasa basi, shurutu lahmil udhiya, sharti za hii nyama ya Idul Udhiya, sharti zake zikoje? Hapo sasa ushaichinja, sharti zake zikoje? Tunasema an yadhkura smullahi inda dhibhi, mchinjaji anatakiwa alitaje jina la Mwenyezi Mungu mbele ya kuchinja. Kwa hiyo maana yake ukiletewa nyama ambayo imekufa au imeletwa tu haijachinjwa kwa kutumia jina la Allah, basi hiyo haifai kuweza kuila na wala haifai kuweza kuifanyia mifumo ya Idi ya udhuhia. Hiyo si sahihi katika Uislamu. Lakini pia mchinjaji ni lazima kama jinsi tulivyoelekeza mwanzo aseme yaqulu adhabih, aseme huyo mchinjaji bismillahi Allahu akbar. Hivyo ndivyo anatakiwa mchinjaji awe anatimiza kauli hizo. Sasa huko ndiko kuchinja kwenyewe. Jambo la mwisho, hebu twende tukajue ni wanyama gani tunaotakiwa kuwachinja. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma za Mungu na amani zimuendee, ya kwamba, sikiza kwa umakini, tunasema kwamba arba la tajuzu fil adahiya, wanyama wanne hawa hawastahiki katika kuchinjwa katika Idil Udhiya. Ni bora uwachinje katika kipindi kingine, lakini sio katika Idul Udhiya. Yani pengine mnyama huyu usimguse kabisa katika Idi, hatakiwi na wala sio sharti kumchinja katika Idi mnyama huyu. Tunasema al-aurau libayin auruha, wanyama wanne hawa hawafai katika kuchinja Idul Udhiya. Ni mnyama mwenye upofu ulio wazi, upofu ulio wazi. Al-aurau albayin auruha ni yule mnyama kipofu ambako upofu wake uko wazi kabisa, unaonekana huyu ni kipofu. Mnyama huyo hatakiwi kuchinjwa. Lakini pia walmaridhatu albayinu maradhuha, na mnyama anayeumwa na yakabainika maradhi yake, akaonekana kabisa huyu anasinzia sinzia, ni mgonjwa, basi my friend, katika kichinjo cha Idi mnyama huyo hatakiwi kuchinjwa, acha kabisa, usimchinje mnyama huyo. Lakini mnyama mwingine watatu tunasema wal arjau albayin dhuluha. Mnyama mwingine ni kwamba mnyama kilema ambaye yuko wazi wazi ulemavu wake, kavunjika mguu au vipi, anatembea hivi, anachechemea, mnyama huyu ni marufuku kumchinja, marufuku kumchinja. Lakini pia vile vile tunasema walkasiratu allati la tanqi, na mnyama yoyote katika wanyama wengi waliodhoofika, yani unamchukua kimnyama kimekonda konda, hakina afya, cha hovyo hovyo, afya yake imekaa vibaya, kipo kipo tu ili mradi, hichi kimnyama ni haramu kukichinja katika sikukuu ya udhuhia, haifai kukichinja kimnyama hichi. Mnyama huyu hafai kuchinjwa katika udhuhia. Sasa umtafute mnyama aliyenenepa, aliyeshiba, aliyonona. Hii ndiyo halali kuchinja kwa kutumia udhuhia. Idul Udhiya, Idi inatakiwa achinjwe mnyama aliyekamilika kwa sifa zote zilizotimia. Lakini sifa nyingine tena, min ahkamil udhiya, katika hukumu za kuchinja, Tunasema ukishachinja ile nyama, umepewa ile nyama, basi la yajuzu bai'u shay'in minha, mtu asije akachinja akaenda kuuza, ni haramu. Haifai kuuza mnyama aliyechinjwa kwa ajili ya Idi. Tena wanasema la lahmi wala aljildi wala aljildi, usiuze nyama yake wala usiuze ngozi yake. Kuna watu wengine wanachinja afu zile ngozi wanazipeleka zikauzwe, zile ni mamnuu, marufuku kuuza ngozi ya mnyama aliyechinjwa, marufuku katika udhuhia. Uza katika kipindi kingine, lakini sio katika Idi. Idi ngozi yake haiudhi, haitoe swadaka, watu watengenezee madufu, wafanyie mambo mengine, lakini sio kuuza, ni haramu. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Mchinjaji anatakiwa awe hivyo, na kama umenunua kichinjo unataka kwenda kukichinja, mtafute mchinjaji anayejua sharti za kuchinja. Lakini vile vile kama we mwenyewe unachinja, fata masharti haya, utakuwa umekamilisha kichinjo chako cha udhuhia. Na wale wanaogaiwa zile nyama basi wapokee, na masharti yao ni kwamba wasiuze ngozi wala wasiuze nyama, bali wakipokea waende wakale, na hicho ndicho cha kheri. Kama umepokea kingi zaidi, unahisi kitakukosti, kitaharibika, basi na wewe nenda kakigawe kwa wenzako, lakini sio useme nimechukua kingi mi kitanitosha kiasi hichi, kingine niuze nipate hela. Haramu, na unapata madhambi na unakuwa umeikosa suna kubwa kabisa ya Idul Udhiya. Hivyo ndivyo ilivyo. Jambo la mwisho kabisa, jana niliposema watu waswali baada salatul asri, waswali sunna, baadhi ya watu katika komenti walikuja wakanambia hakuna suna ya al-asri. Ni kweli, hadithi ya Mtume anasema la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams, hakuna swala baada ya salatul asri mpaka jua litakapozama, ndipo mtu anatakiwa kuswali. Sasa lakini hajasema kuna zipo swala maalum, hakuna swala baada salatul asri, hakuna swala. Lakini ulama wanatufafanulia ya kwamba swalatu dhawatil asbabi, swala zenye sababu maalumu, swala hizi hazina shida kuswali baada ya swalatul asri. Kwa hiyo jana niliposema watu waswali swalatul asri, sunna ya al-asri, baada ya sunna ndio wafanye kile nilichowaelekeza. Kwa wale mliokuja katika komenti, majibu yenu ni haya: hakuna swala baada ya swalatul asri, hakuna swala nyingine hapo, lakini suna maalumu zinaruhusiwa. Kama suna gani? Wakasema tahiyatul masjid. Ukifika msikitini unaweza kuswali rakaa mbili kama kuamkia ule msikiti au salamu ya ule msikiti. Hata baada ya alasiri unaweza ukaswali rakaa mbili kama vile tahiyatul masjid tunaita hiyo. Hiyo ni tahiyatul masjid, unaruhusiwa. Lakini pia sunnatul wudhui, umechukua udhu, kuna ile sunna ya kuswali kama sunna ya udhu, sunna ya kutakasa udhu wako, ile unaweza ukaswali katika wakati huo. Kwa hiyo swala maalumu au sunna maalumu kwa ajili ya jambo letu tunaruhusiwa kuswali baada ya swala ya alasiri. Kwa hiyo nilichokuwa nimekisema kilikuwa kipo sahihi, sema tu nilighafilika kukifafanua kwamba hakuna swala baada ya swalatul asri, lakini kuna zile swala maalumu ambazo hizo unaweza kuziswali. Na hapa sasa ndio unapata umaalumu kwamba kwa kuwa hakuna swala hii imepatikana vipi? Hii ni swala maalumu. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Wachinjaji mmenielewa, na wale mnaotakiwa kwenda kuchinjiwa mmenielewa, na vile vile wale watakaogaiwa nyama mmenielewa. Marufuku kuuza, bali kula, ikikushinda na wewe nenda kagawe. Hizo ndo sheria za mifumo ya uchinjaji. Nafikiri mpaka hapo hili ni darasa zuri kabisa, Watu wengi watakuwa wamenielewa insha Allah. Naomba usiache kusubscribe, usiache kushare katika darsa letu. Tuna madarsa zaidi ya haya mengi sana, tutakufundisha, utastafidi na utataladhaz, na bila kusahau utastarehe vilivyo. Usisahau katika chaneli yetu kusubscribe, kushare, lakini pia vifaa vyetu vya chaneli yetu kama vile laptop, kama vile kamera, kama vile simu nzuri ya kurekodia, bado tunaweka ombi kwenu nyinyi, tunavihitaji. Atakayekuwa na wasaa anaweza kutupatia hivi vitu. Vile vile tunatoa wito kwa wale wanaotaka kuchinjiwa, tupo tayari kupokea pesa yoyote ya kwenda kununua mnyama tumchinjie mtu, lakini vile vile aliyechinja tunapokea vile vile nyama kwa ajili ya kusupply kwa watu wetu, ili kuendelea na sisi kusambaza watu wapate kuzitumia nyama zile. Kufikia hapo, nisiwe msemaji sana, niseme ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundian Aturiyu ilmaarufu Anko KK. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.